Asante sana. Hebu nisomee hiyo. Godbless Lema na lichama lako. Kama mnasikia, huwa naitaga ni chama la kishetani kwa sababu lilivyo dandia korona ya kishetani. Ndio walio na kina Zitto, ndio waliokuwa wanasema mizoga itatapakaa mabarabarani.
Lakini naweza nikasema hivi, mimi siwezi kuona mtu anaumizwa ama anauawa kwa sababu ni shoga. Yaani siwezi kuwa sehemu ya sheria ya mtu auawe kwa sababu ni shoga. Siwezi. Yaani nikiona wewe unataka kumuua shoga, mimi nitakupinga wewe unataka kumuua shoga. Nachosema ni kwamba wana haki ya kuishi.
Kwa sababu tu ilikuwa lazima wa pressurize kitu cha kishetani cha miungu yao mashetani. Haya, soma msomaji, soma hiyo asikie Godbless Lema amesema hawezi kuunga mkono kuuawa kwa kitu ambacho Biblia imetaka huyo mtu auawe. Soma inasemaje hiyo?
Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13.
Ndio.
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao.
Hakika watauawa. Bwana asifiwe. Sasa wewe unayekuja na falsafa na ufahamu wa kishetani, toka ulikotoka, kwa sababu tu mtatumia usalama wa taifa, mtatumia polisi, mtatumia mahakama, mtatumia serikali kuwaumiza watakaopinga ushetani mtakaotoka nao mlikotoka. Mimi nataka nikwambie, watakemewa wakati wote watakaoendelea kuwa hai. Watakemewa, watakemewa, watazitumia mahakama, watakemewa, watatumia polisi, watakemewa, watatumia magereza, watakemewa, watakemewa. Nami nawakemea CHADEMA na misera yenu. Kama sio sera ya CHADEMA la mtu mmoja, huyo mtu mmoja mumkemee na mumuondoe,
Naam, naam. Samaki mmoja akioza anatolewa, anatupwa huyo.
mumuondoe. Huyo ni Lema. Bosi mwingine alisema ushoga ni faragha isiyotakiwa kuingiliwa.
Sasa niseme ambacho nimekisema all along tangu walivyoanza kuleta hivi vijihoja. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo sasa hivi inasema kila mtu ana haki ya kulindwa faragha yake, the right to privacy, the right to privacy, haki ya kuwa na faragha kwenye maisha yako ya chumbani na mkeo na yeyote yule, maisha yako ya ndani. Mkishajifungia chumbani, serikali ni marufuku kuchungulia. Hiyo ndio katiba ya Tanzania kama ilivyo sasa. Nimesema na narudia kusema, mimi naunga mkono msimamo huo wa katiba kwamba sio business ya serikali kuchungulia kwenye vyumba vya watu. Tukiruhusu serikali kuchungulia vyumbani kujua tunafanya nini na wenza wetu, maana yake itafika hatua watasema sasa we mbona hufanyi sawa sawa? Maswala ya privacy, maswala ya faragha yanayofanyika kati ya watu wazima ni maswala ya faragha, serikali ni marufuku kuingilia.
Hata wizi, mwizi haibi peupe, hata wazinzi hawazini peupe, hata wauaji hawaui peupe, lakini huchunguzwa, hutafutwa, hubananishwa, hukutwa, hupatikana. Na wakifanya wizi, wakichinja mtu, wakiua mtu, wakazini mahali, wakaiba mahali kwa siri, wakabainika, hutandikwa, hupata adhabu. Kwa hiyo sio kila faragha huachwa kuwa ni kitu halali. Sio kila faragha, sio kila faragha. Hata mwizi haibi peupe, mchawi halogi peupe, muuaji haui peupe.
Haya ndio ambayo yalikomalia sana na corona, na yalikuwa anajua kabisa corona ni mpango wa kishetani ulio na makusudi ya kishetani ambao nyuma yake una chapa ya namba 666. Wanajua kabisa, ila tu kwa sababu kutakuwa na kakipande ka asali, ukidandia ukapigania kitu ambacho watoa asali wakuu wanakipigia kelele.
Chanjo inapaswa kutolewa kwa watu wote, ndugu waandishi wa habari, na tunaitaka serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iweke utaratibu wa chanjo kuwa lazima kwa watu wote. Ugonjwa unaua.
Mimi ninachosema, kazi ya mhubiri ni kumulika mahali ambapo sio sawa.
Naam.
Kazi ya mhubiri ni kumulika, alafu sio kuombea. Isaya 58 mstari wa kwanza piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta, kama tarumbeta, waambie watu wangu dhambi, makosa yao, na Yakobo dhambi yake.
Yao.
Kwa hiyo watatuua ndio, watatufunga ndio, watatumia mahakama ndio, watatumia usalama wa taifa kutuua ndio, watatumia polisi kututesa ndio, watatumia magereza kututesa ndio, lakini popote watakaposikia tunaongea, tutaongea ubaya, tutaongea ubaya, tutaongea dhambi, tutaongea makosa na madhara ya makosa na kinachokuwa nyuma ya wanaokosea. Kukosea sio binadamu, kukosea ni kwa makusudi, kwa sababu ya maslahi fulani unayokuwa unayo. Kukosea sio binadamu. Sasa mwanasheria mmoja akawa anachambua akasema, yani kiujumla tungeamua tutumie sheria zilizopo. Sheria mwaka 54 ishasema mwaka 54 ya wenyewe ya wenyewe, kwa sababu sheria ni mzungu anataka nini.
Wazungu.
Sasa hajatuletea sheria nyingine, pengine ndio hiyo anaileta kwamba mkubali mtake msitake. Ila sheria aliyotuachia mwaka 54 alisema kwamba
Swala la ushoga katika taifa hili la Watanzania, taifa huru, limewekewa mizizi ya kupingwa tokea sisi tukiwa hatujazaliwa, tokea tengine Tanzania haijajulikana. Mwaka 1954 kuna sheria namba 47 ya mwaka 1954 kifungu namba 3 na sheria namba 4 ya mwaka 1998 kifungu namba 16 kinasema hivi, na nukuu: mtu yeyote ambaye atamuingilia mtu yeyote kinyume cha maumbile au b anamuingilia mnyama kimwili au che anamruhusu mwanaume kumuingilia yeye mwanaume au mwanamke kinyume cha maumbile, atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha au wakati mwingine kifungo kisichopungua miaka 30.
andiko liko hapo chini. Sasa kama tutaisoma hiyo. Kama atalala na mnyama, sheria hiyo sio Biblia tena. Atalala na mnyama, anatakiwa kufungwa kifungo cha maisha jela au kifungo kisichopungua miaka 30.
Ndio.
Akasema si ikarudiwa 98 si ngapi? Bado ikaweka mkazo ule ule.
Ule.
Lakini hiyo sheria mswada wako umeenda wapi? Wameibadilishia wapi?
Hatujui.
Leo hii tulikubali. Ndio maana wanasema sheria ni mzungu anataka nini? Haki za binadamu ni mzungu anataka nini? Lakini kitu ambacho nimekikataa Na nakikataa katika jina la Yesu aliye hai. Nakikataa, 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 nakikataa kwamba haki ya Bwana yakaa milele, na mimi ni sehemu ya walinzi wa haki ya Mungu ibaki vile vile, ambayo ni haki inayojali utu na hadhi na heshima ya mwanadamu. Soma mstari unaofuata, soma. Anasemaje Biblia? Inasemaje? Semaje?
Mstari wa 15.
Ndio.
Tena mtu mume akilala na mnyama, hakika atauawa, nanyi mtamua huyo mnyama.
Bwana asifiwe.
Du.
Au kila mhubiri hapo ilikuwa kuuawa kwa dhambi za kulala na wanyama, kuzini na wanyama kule waliokuwa wanafanya. Nimesema hili ni chama. Anyway, bosi wao mmoja anaitwa Mama Kula aliongea waziwazi akasema sio kwamba serikali kukubali vyama mikutano ya kisiasa na kushirikiana na vyama pinzani imetaka, imeshurutishwa na mabosi, imeshurutishwa na mabosi. Kwa hiyo sio kwamba ni wao tu wamekubaliana kwamba sasa shukeni, tokeni Canada muje mupige makelele. Hebu piga hesabu maisha waliokuwa wanaishi kule ya mteremko, maisha waliokuwa wanaishi kule, hizi kelele wanalipwa na nani?
Mm.
Wanalipwa na nani?
Bosi wao nani?
Wanaendeshaje? Wanaendeshaje hizi kelele? Wanaendeshaje usiku na mchana wako mabarabarani humu?
Kweli.
Ndio maana ni kazi ngumu sana. Sema ushoga ni mzuri au sivyo?
Ungefarijika kwenye hiyo kamera useme ushoga haufai, Mheshimiwa Lema.
Kwamba ushoga dhambi haifai.
Haufai. Na kwa ushoga pia ni dhambi, haifai.
Dhambi yoyote ile kwangu mimi haifai.
Naona tamko gumu sana kigugumizi.
Sio kigugumizi. Yaani nachotaka kusema ni kwamba lakini naweza nikasema hivi, mimi siwezi kuona mtu anaumizwa ama anauawa kwa sababu ni shoga. Yaani siwezi kuwa sehemu ya sheria ya mtu auawe kwa sababu ni shoga. Siwezi. Yaani nikiona wewe unataka kumuua shoga, mimi nitakupinga wewe unataka kumuua shoga. Nachosema ni kwamba wana haki ya kuishi.
Dhambi yote sio nzuri. Haya zote ni dhambi, lakini tunataja uzinzi, wizi, uongo, alafu tunataja na madhara yake.
Mm.
Uzinzi madhara yake ni 1 2 3. Wizi madhara yake ni 1 2 3. Uchawi madhara yake ni 1 2 3. Huwa tunazichambua, ndio maana tunazitofautisha.
Na
Hebu sema sasa kwenye ushoga, hilo hapana. Unajua msitake kukuza mambo. Bwana asifiwe. Sasa nikukumbushe kwa mara ya mwisho, ndugu Lema na CHADEMA. Na CHADEMA, mivyama yote kwa sehemu kubwa ninachojua, mivyama yote kwa sehemu kubwa inakuwa imewekwa na watega mizinga wakuu
kweli kabisa, ndio hivyo hivyo.
na wafuga nyuki wakuu, wazalisha asali na wazalisha asali wakuu. Ila kwa nadra aweza kuchomoza mtu pengine kwenye chama hicho hicho akawa afungamani na mizinga na wafuga nyuki na wazalisha asali wakuu. Lakini nataka nikujulishe Lema na CHADEMA na wote mlio na akili za mashetani
Shetani wazungu.
kwamba ushoga kwa mujibu wa Biblia hii ambayo ndiyo katiba mama ya katiba zote na sheria zote, mtu anayefanya ushoga pasipo kumung'unya maneno anatakiwa auawe. Ndio maana kijana mmoja askari kule Zanzibar Alipokamatwa, alipoonyesha picha za kwamba anazini na mwanaume mwingine, amefunguliwa kesi ambayo ni kosa la jinai. Sasa jinai, kwa nini uwe na aibu kuinyoshea kidole kwamba hii ni jinai? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi niwaambie, tukinyamaza tunakufa.
Naam.
Tukiongea tunakufa. Ila afadhali tufe wakati tunaongea. Kwa sababu mimi nimewaambia, kaeni kimya, mjue ni hekima. Kaeni kimya. Hawa watu mwisho wa siku wataacha kwenda chooni. Baada ya kukufanya yote wanayotaka, wanaona ukiongea wanakupeleka mahakamani, wanakupeleka mahabusu, wanakupeleka magereza. Na wewe unaona afadhali nisiongee, wanaua mtoto wako, watakuua wewe. Mimi nawahakikishia hawa jamaa wataacha kwenda chooni.
Kweli.
Popote tu wanapokuta achama. Achama. Jamani, achame nini? Sema unapingana na mamlaka. Mkaidi.
Kupingana na sheria.
Unapingana na mamlaka, mkaidi, achama. Achama. Mwisho wa siku naona sasa ulimuona Mbarikiwa mjinga aliyekufa kiume kule. Ulimuona mjinga na umebanwa hapo, nakuta kuna mahali utabanwa na pliers, utabanwa pua, wataanza kuvuta pua, watabana masikio haya. Mwisho wa siku na achama. Halafu anasema chooni mbali, achama. Kabla hajashusha mzigo mdomoni, inaanza kwanza taarifa angalia pwi. Anasema hapo bado sijashusha mzigo wenyewe, chooni mbali. Na ukijitetea tu unapambana na mamlaka, unapingana na serikali. Tiini mamlaka. Tiini mamlaka, Warumi 13.
Oh.
Tiini mamlaka, kwa sababu mamlaka zote zimewekwa na Mungu, na kila wanalofanya wenye mamlaka ameagiza Mungu.
Ya. Kutunyia mdomoni.
Funua kinywa. Funua kinywa, tiini mamlaka. Tui. Alafu anasema sasa ngoja nishushe. Anatema mzigo alafu anaukata kidogo. Anasema meza kwanza. Anageuka na kupa na maji ya kunywa.
Maji anakupa mkojo.
Hii dunia mimi acha wanifanye wanachokitaka, lakini kwa vyovyote vile inawezekana nitaepuka kuona mengi. Inawezekana nitaepuka kuona mengi. Anakata kidogo, anakuambia ngoja nikushushie na kimiminika.
Kupa haja ndogo.
Anashusha na kimiminika. Alafu yakimtuma anasema basi iliyobaki nitamalizia kwa mke wako au kwa mume wako, au utamalizia kwa watoto wako, au ngoja nikamalizia chooni. Hebu piga na kimiminika hicho. Tiini mamlaka. Kwa sababu ndio maana ya tiini mamlaka iliko sasa hivi. Yaani manake mwenye mamlaka anao uwezo wa kuagiza chochote, na unatakiwa ukitekeleze bila swali, bila kujitetea, bila kumuuliza, bila kujieleza. Ndio iliko maana ya tiini mamlaka. Mimi nawatangazia katika jina la Yesu. Nawatangazia katika jina la Yesu kwamba mamlaka inatakiwa iwatiishe watu katika mema, iwatiishe watu katika mema. Wa kuwaogopa na kuiogopa mamlaka ni wanaotenda maovu. Ndivyo Biblia ilivyomaanisha. Kitabu hicho hicho cha Warumi 13 kuanzia mstari wa 3 na wa 4 kinasema kama hutaki kumwogopa mwenye mamlaka, tenda mema, naye anatakiwa akusifu, sio akuite mkaidi, sio akuite unapingana na mamlaka.